Je, unamjua binadamu wa kwanza kabisa katika historia ya dunia kujiita Mungu? Katika historia ya mwanadamu kumewahi kutokea wafalme wanne tu walioweza kutawala dunia nzima kutoka mashariki hadi magharibi. Wawili walikuwa waumini na wawili walikuwa washirikina wakubwa. Leo tunaangazia yule aliyekuwa wa kwanza kuweka taji la dhahabu kichwani mwake na kuthubutu kusema, mimi ndiye Mungu wenu. Huyu ni Namrudi bin Kushi bin Kanani, mtu aliyerithi dunia ikiwa na nuru ya Uislamu kutoka kwa babu yake Nabii Nuhu, lakini akaamua kuigeuza kuwa ya giza la ushirikina na dhuluma. Karibu kwenye mwanzo wa simulizi ya mfalme aliyeitwa Jabari mwenye mabavu. Baada ya gharika kuu ya Nabii Nuhu alayhi salam, kizazi cha Adamu kilianza kukua upya kupitia watoto wake watatu, Sam, Ham na Yafith. Namrudi alitokana na kizazi cha Ham. Alizaliwa katika ardhi ya Babel, Babylon, Iraki ya sasa. Wakati huo watu walikuwa bado wanajua tauhidi, kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, lakini Namrudi alikuja na ajenda tofauti. Tangu ujana wake alikuwa na nguvu zisizo za kawaida na akili ya hila. Alikuwa mwindaji hodari, lakini hakuwa mwindaji wa wanyama pekee. Alikuwa mwindaji wa nyoyo za watu, akiziteka kwa hofu na kiburi. Namrudi ndiye aliyekuwa binadamu wa kwanza baada ya gharika kuanzisha mfumo wa ukafiri na ushirikina duniani. Alitumia ufundi wake na utajiri mkubwa aliobarikiwa na Mwenyezi Mungu kama fimbo ya kuwapigia waja wa Mwenyezi Mungu. Badala ya kumshukuru Mola wake, Namrudi alianza kuwafundisha watu kuabudu masanamu na nyota, huku yeye mwenyewe akijisimika kama msimamizi mkuu wa miungu hiyo. Wasomi wa Kiislamu wanatueleza kuwa Iblis, Shetani, alimfundisha Namrudi mbinu za uchawi na hila ili kuwapoteza watu. Alijenga miji ya kifahari na kuanzisha utaratibu wa kodi na utumwa, ambapo hakuna mtu anayeruhusiwa kupata chakula au mahitaji bila kwanza kukiri kuwa Namrudi ndiye mtoa riziki wao. Alipofika kilele cha utawala wake, Namrudi alifanya jambo ambalo halikuwahi kufanywa na mwanadamu yeyote kabla yake. Aliamuru mafundi wake kumtengenezea taji la kipekee, taji ambalo halikuwahi kuonekana. Alipolivaa, alisimama mbele ya watu wake na kusema, mimi ndiye Mungu wenu, mimi ndiye ninayetoa uhai na mimi ndiye ninayetoa kifo. Utawala wake ukawa giza. Alikuwa mkatili, mwenye dharau na anayewatesa wanyonge. Katika kipindi hiki cha giza kuu, ambapo kila mtu alikuwa akitetemeka mbele ya Namrudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamua kuleta nuru. Katika mji huo wa Babel alizaliwa mtoto mmoja aliyeitwa Ibrahim, mtoto ambaye alikuja kuitingisha himaya yote ya Namrudi kwa neno moja tu, la ilaha illa Allah. Namrudi aliamini kuwa ameshinda kila kitu. Alikuwa na majeshi, alikuwa na utajiri, alikuwa na watu wanaomsujudia. Hakujua kuwa mpango wa Mwenyezi Mungu ulikuwa tayari umeanza. Lakini je, nini kilitokea pale kijana Ibrahim alipoanza kuyavunja masanamu ya Namrudi? Na ni nini kilitokea kati ya ule mdahalo wa kihistoria kati ya mfalme jeuri na nabii wa Mwenyezi Mungu? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii ambapo Tutaangazia mapambano ya imani, Ibrahimu na moto wa Namrudi. Mimi ni msimulizi wako wa Islamic Book Story. Mpaka wakati mwingine, insha Allah. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na mwendelezo huu. Hii ni Islamic Book Story. Karibu tukusogeze katika historia ya Uislamu.
Islamic Book Story.